Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni matumaini yangu uko poa. Kuelekea mchezo wa Jumamosi, mchezo wa robo fainali kati ya timu ya Simba na Wydad Casablanca, Simba akiwa nyumbani. Hatimaye Simba wametoa taarifa rasmi kuelekea mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka barani Afrika. Simba anaanza nyumbani na hii ni baada ya kushika nafasi ya pili katika hatua ya makundi kuja hatua ya robo fainali. Kuelekea mchezo huu kuna mengi ambayo Simba wamezungumza siku hii ya leo, lakini pia ratiba na muda ambao mchezo huu utachezwa, lakini pia kuna VAR itatumika katika mchezo huu wa robo fainali kati ya timu ya Simba pamoja na Raja pamoja na Wydad Casablanca, hawa watani wa jadi wa timu ya Raja Casablanca. Kuelekea mchezo huu nimemuona Simon Msuva ameweza kuwaonya Simba kwamba wawe makini sana kuelekea mchezo huu, kwa sababu yeye ameshawahi pita Wydad Casablanca, anawajua vizuri sana. Wydad hawatumii nguvu kubwa ugenini, wanacheza kwa kupoteza muda. Kwa hiyo amewaomba Simba wawe makini sana na wazingatie nidhamu ya mchezo ili waweze kushinda katika mchezo huo ambao Wydad pia wataanza wakiwa ugenini. Sasa kuelekea mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumamosi, utapigwa mida ya saa 10 kamili jioni na hali ya hewa itakuwa ni rafiki kabisa kwa wachezaji wa Simba kuhakikisha ya kwamba wanapata ushindi katika mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani, na mchezo wa pili Simba atakwenda kucheza ugenini nchini Morocco. Msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally amesema ya kwamba kikubwa kuelekea maandalizi ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ambayo itachezwa Jumamosi tarehe 22 mwaka 2023 saa 10 jioni. Amesema ya kwamba mnakumbuka mechi za makundi tulicheza saa 1 usiku, lakini mechi hii wamepata ya kwamba itachezwa saa 10, na hilo ni baada ya kuwaomba CAF sababu itakuwa sikukuu ili kila mmoja, kila mwanasimba aweze kuja uwanjani. Baada ya kumnyoa mtani jana, wachezaji walipata muda wa kupumzika na leo wameingia kambini na saa 10 jioni wataanza mazoezi kwenye uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Kuhusu majeruhi, Kanoute anasumbuliwa na nyonga na leo atawasili kambini kukutana na madaktari, kama atakuwa sawa ataanza mazoezi. Hivyo hivyo Aishi Manula atakutana na madaktari kuangalia hali yake. Mechi yetu itakuwa na VAR, maofisa wake watafika kesho, lakini pia Wydad Casablanca na wao watafika kesho saa 5 asubuhi wakiwa na msafara wa watu 50 na watakuja na ndege ya kukodi. Waamuzi na wao watafika nchini siku ya kesho. Huyu ni Ahmed Ally akitoa ratiba kuelekea mchezo huo. Tiketi tayari zimeanza kuuzwa. Kiingilio cha chini itakuwa ni shilingi 5,000, lakini kiingilio cha juu itakuwa ni shilingi 30,000. Kutakuwa na vifurushi maalum kama mnyama package, hii ni kwa marafiki, vikundi na haina idadi ya tiketi. Kutakuwa na namba ya kupiga kuweza kununua. Tunazo tiketi za Simba Executive, hii imekuja kwa ajili ya makampuni, taasisi, mashirika ili kupata tiketi kwa ajili ya wafanyikazi wao. Tiketi moja inauzwa shilingi 20,000 na wakinunua watapewa na gate pass ya kuingiza gari ambalo watalitumia kuja uwanjani. Lakini pia tunayo Platinum. Huyu ni msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally amesema ya kwamba kuhusiana na hizi tiketi ambazo watapewa kila kampuni, lakini pia amezungumzia hizi tiketi za Platinum ambazo hizi ni special package ambayo inakuwa inapatikana kwa shilingi 150,000 kwa ajili ya watu kuja uwanjani kushangilia Simba yao. Amesema mpaka jana walikuwa wameshauza tiketi 32 za Platinum kwa ajili ya mtu ambaye anahitaji. Tangu juzi walioambiwa kabisa kwamba waweke oda, lakini anasema mechi ya Simba na Wydad ndio mechi kubwa barani Afrika wiki hii kwa sababu tunakutana na bingwa mtetezi.
Lakini pia watu wanataka kuona mnyama akivunja historia ya mwaka 2003 kumtoa bingwa mtetezi. Wydad tunaenda kumfanyia balaa, hawataamini. Dhamira yetu ni kuvunja mwiko wa kuishia robo fainali, kumtoa Wydad Casablanca ndiyo lengo letu. Tunakiri wametuzidi ubora, lakini tunaamini tunakwenda kuwatoa. Safari hii tunaitaka nusu fainali. Huyu ni Ahmed Ally. Lakini pia amesema furaha ya wanasimba haijakamilika, wanatudai nusu fainali. Tunawaomba wanasimba tushikamane pamoja na ubora alionao Wydad, lakini tukisimama kama Simba hakuna linaloshindikana. Lazima tuwaadhibu Wydad, lazima tuwaonyeshe yaliyomo yamo. Itakuwa ni siku ya Idi siku hiyo. Njoo umeshiba pilau lako, umewaka, uje tuhakikishe Wydad wanakaa. Kuhusu hamasa, tumeshaanza mara nyingi, tunakuwa na uzinduzi. Uzinduzi utafanyika siku ya kesho mkoani Pwani, wilaya ya Chalinze, kwenye tawi la Wekundu wa Chamazi. Kwa wanasimba ambao wanataka kwenda Chalinze kwenye uzinduzi, wanaondoka kesho saa 3 kutokea Ubungo Sheli, itakuwa ni saa 3 asubuhi, na watasimama kidogo Mbezi Mwisho, Kibaha, Mlandizi, halafu wanakwenda kufanya balaa Chalinze. Huyu ni Ahmed Ally akitoa ratiba ya Wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo wa kwanza wa nusu fainali wa robo fainali dhidi ya timu ya Wydad Casablanca kuelekea hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kuna mengi ameyazungumza, lakini pia Wydad Casablanca wanakuja Tanzania siku ya kesho, waamuzi wa mchezo wanakuja siku ya kesho, lakini pia VAR itakuwepo na wasimamizi wake nao wanakuja kesho Tanzania. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa taarifa hii, lakini kusiku kwa stori nyingine nyingi, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na stori zetu.